Fahaqqul walidaini haqqun adhim wa birruhuma amrun mutaakkid. Haki ya wazazi wawili ni haki kubwa mno, na kuwafanyia wema ni jambo lililotiliwa mkazo na kuwajibishwa. Walbirru kalimatun jami'atun tatanawalu jami'a sunufi al-ihsan. Na bir ni neno hili limekusanya ndani yake kila aina ya wema. Wa karima almuamalat, kusanya ndani yake muamala mzuri. Wa tayyib alakhlaq, na tabia njema. Wa an yuhsina ilayhima bilmuamala wa bilqawli wa biisti'mal aladab walkhuluq wa bitta'ati wa bilbu'di 'anil 'uquqi, awafanyie wema wazazi wawili kwa kuamiliana na wao kwa uzuri. Akizungumza achunge yale maneno anayoyazungumza kwa mzazi wake, asinyanyue sauti yake mbele ya mzazi wake. Si mimi nitasema ukweli bwana, kwani nini? Amwambia babake ama mamake, ukweli ni ukweli, hata kama ni uchungu nitakwambia wewe. Kwa hivyo unavyosema si ukweli. Kwa hivyo unavyozungumza wewe mwenyewe ushajiingiza kwenye matatizo. Mzazi azungumzie hivyo. Mzazi atakana umheshimu sana. Wako katika salaf ambao wasema lau kama nitaambiwa nimueleze mzazi wangu sura yake ilikuwa vipi nitashindwa. Kwa nini? Sema kutoka nijue kuwa nafaa niamiliana na mzazi wangu kwa muamala mzuri, sijawahi kumnyanyulia uso wangu kumwangalia uso wake. Nikizungumza naye naangalia chini. Kwa ile ihtiram alikuwa nayo. Sikwambii waweza wewe, lakini hebu fikiria imefikia daraja hii. Imefikia daraja hii. Moja atufu kwenye Al-Kaaba amembeba mamake mzazi. Ibn Umar yuko pale. Qala hal tara annani addaitu haqqaha, waonaje mimi nishatekeleza haki yake nambeba. Qala wala talqa, hata ukelele mmoja alipokuwa yokuzaa wewe hujamfikishia. Hata ukambeba kila siku huwezi kumlipa. Wallahi huwezi kumlipa mzazi wako. Fanya utakavyofanya. Kisha hii ndiyo hali yako wewe na mzazi wako. Jeuri, maneno marefu, mdomo mrefu na ulimi mrefu mbele ya mzazi wako. Wallahi leo wazazi wangapi washtakia watoto wao mambo kama haya? Alafu awe yule mtoto wa kusoma dini. Upande mmoja waweza kuona matatizo pia yako katika wazazi kutowafundisha watoto wao dini yao, lakini hiyo haijakupa ruhusa wewe mtoto kufanya nini? Kumfanyia uovu mzazi wako. Kwa apate maneno mazuri kwako na uwe na adabu na akhlaq na kumtii maadamu hajakuamrisha nini? Maasi. Kadhalika wa bilbu'di 'anil uquq, jiweke mbali na kumaasi mzazi. Mzazi waweza kumuasi kwa jicho tu lako. Ankwambia kitu tu amtolea jicho mzazi wako, shida hiyo. Baba wewe waweza kufanya nini kikubwa ambacho kitafikia mahali kwa sasa wewe ushakuwa juu ya mzazi wako? Wewe utakuwa vile vile uko chini tu. Eti mtu amtolea jicho mzazi wake. Subhanallah. Na kuna wengine ni waovu watoto mpaka kimtolea jicho hilo mzazi waogopa. Allah asijalie. Lakini wako watoto namna hiyo, haswa akiwa yule mzazi maskini dhaifu, labda pengine ni mzee yule mtoto, basi amezaliwa mzazi akiwa ni miaka 60, haswa wale watu wanaooa kuchelewa wale. Mimi ndio huambia mara nyingi vijana, oweni, oweni, msingoje mkangoja mtu mpaka mfika miaka 50 ati ndio yuaoa, miaka 55 ndio yuaoa. Fanya bidii, oa. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo kama haya. Saa nyingine utapata mtoto sasa wewe ushakuwa wataka yule mtoto ndio akushike wewe mkono. Hasa watoto wengine wakiwa hawana adabu, akutolea jicho hivyo ajifanya basi mwanangu, basi mwanangu, haina haja mwanangu, nini, hawezi tena. Lakini akakupata katika ujana wako, ile akitoa kile kijicho chake hivi, kile kijicho kitafuatwa na kidole hivi, unaweza kupigwa na kidole cha jicho mpaka ufanyie adabu, siku nyingine utonyosha tena kijicho chako hicho namna hiyo. Lakini wako watoto hawana adabu, Na ni wengi hao leo katika mujtamaa, wengi sana. Adabu zao ndogo sana kwa wazazi wao, na zaidi hili la kwa watoto wa kiume maal asaf, ambao wao ndio watakana wasimame sawa sawa ndani ya majumba. Wao ndio mara nyingi mashtaka ya wazazi yakija ni upande wa watoto wa kiume sana, wawaudhi sana wazazi wao kwa njia moja au nyingine. Watu wachunge hili jambo, ni ovu mno.